Hapa anasema alikuwa anasumbuliwa na mkono kufa ganzi, akibeba mtoto ama akibeba kitu kizito. Na kitu cha pili alikuwa anasema anasumbuliwa na nguvu za giza, usiku akilala anaota ndoto mbaya.
Karibu. Nini imetendewa?
Muujiza mahali hapa.
Ndio.
Ndio.
Umetoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Justin, nimetokea Tanga, nimepakana na Morogoro.
Ndio. Nini umetendewa?
Mungu amenitendea, Mungu hapa ni ana miujiza. Nilikuwa nikibeba mtoto kwa muda kidogo tu, mkono unashika ganzi, unakuwa haubebi kitu chochote. Na mguu pia.
Na mguu pia.
Nikikaa chini muda mrefu, nikija kunyanyuka mguu haufanyi chochote, naweza nikadondoka. Ndio.
Sasa hivi mguu mwepesi kabisa.
Sasa hivi niko vizuri. Mwepesi kabisa, namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Piga Yesu makofi. Ni mara yako ngapi kusali hapa?
Mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Hebu inuka, inuka, simama, inuka, simama, jiangalie mguu na shida tena?
Sina shida.
Hauna shida kabisa.
Ndio kabisa.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Na wewe Mungu akuponye.
Amina.
Mwingine.
Baba, kuna shida hapa. Huyu dada wakati mambo yanaendelea anasema alimwona ustazi wake akimtoa nyoka katika mgongo wake, lakini pia akimfungua katika msikitini akimtoa out. Anamtoa nje, inamaanisha hiyo.
Umeona?
Asifiwe.
Amen.
Wakati naombewa NIMEMWONA ustazi wangu aliyekuwa ananisomesha chuo wakati nikiwa mdogo.
Anakusomesha chuo mdogo.
Amemtoa nyoka kiungoni, alafu nyoka kiunoni.
Amekutoa nini? Amekutoa nyoka kiunoni.
Ndio. Alafu kule msikitini kuna kibla. Nimeona ananitoa kibla, ananitoa nje, ananiambia naona unauhakika na unapoenda.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Na wewe Mungu akutoe kwenye maagano kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna madhabahu ilikushikilia, leo ikuachie kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Nasema ikuachie kwa jina la Yesu hai. Haleluya.
Amen.
Najua hautaelewa, lakini hizi madhabahu zina shida sana. Amen. Kuna watu wanatumika, lakini wanatumika kwenye nguvu za giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuisemi imani ya mtu, tunamsema mtu aliyefanya hicho kitu kwa hiyo binti. Sema amen. Sinaongea na mtu. Hatuisemi imani ya mtu, tunamsema mtu aliyefanya hicho kitu kwa hiyo binti.
Amen.
Alimfunga, alitaka yeye ndo aje amuoe. Kuna watu anakufunga anataka aje kuoe yeye. Yaani anakusomesha hapa ana mpango mbaya wa kukuoa, yaani mpango tena ulio muovu. Lakini ameshindwa.
Amina, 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 amina.
Amen.
Amina.
Anasema wakati wa maombi aliona miguu yake imeshikiliwa, akawa anajitahidi kukimbia ili ajichomoe aliposhikiliwa, lakini sasa hivi anajisikia yupo huru, tofauti ya vile ambavyo amekuja na sasa hivi. Sasa hivi ni mwepesi.
Mpe meza. Mpe meza sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kuanzia ibada ya Ijumaa, kwa sababu baba, kuna wakati nilikuwa mara nyingi nilikuwa kila nikiamka nakuta mwili wangu una alama. Naweza nikakuta nimeparuliwa kwenye paja au shingoni. Wakati mwingine nikakuta nimekatwa kwenye ziwa.
Angalia watu walikuwa na michezo.
Lakini
Yaani mtu analala, mtu anakuja tu anakuparua afu una aliyekuparua ni nani? Sasa mpaka nakufunua hadi ziwa lako. Si ni hatari hiyo jamani? Ah, sema hapana.
Hapana,
Acha uzembe wewe. Mtaalamu akufuate wewe. Sema hapana.
hapana,
Sema nakataa.
nakataa.
Hakuna mchawi kunigusa.
Hakuna mchawi kunigusa.
Mahali pangu napoishi ninafunikwa na damu ya Yesu.
Mahali pangu napoishi nafunikwa na damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
kwa hiyo kwenye ile ibada ya Ijumaa namshukuru Mungu. Hapo nyuma nilikuwa nalala usingizi ambao ni wa kushtuka shtuka, napambana na vitu ambavyo sivielewi, lakini tangu ile Ijumaa nimelala vizuri kabisa kama usingizi wa mtoto mchanga.
Wow. Makofi kwa Yesu. Ndio.
Amina.
Amen.
Amen. Na maombi ya siku ya leo, wakati tunaomba nikawa naona kama nimefungwa.
Miguu mahali. Nikawa nasikia kama kunichomoa, nasikia kukimbia. Baadaye nikajishtukia niko chini. Nilipoamka pale nikasikia niko mwepesi.
Wow. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ndio.
Lakini pia niliposimama wakati tunaomba tena nikaona kama niko kwenye kijumba fulani hivi cha manyasi. Nikaona kama kuna watu wamenizingira niko huko. Nikawa napambana kutoka, napambana, baadaye tena nikaja nikajishtukia niko chini. Nilivyosimama hapo najisikia niko mwepesi, namshukuru Mungu.
Mpige Yesu makofi.
Amen. Huyu mama anasema wakati umetuambia tupakae mafuta kwenye paji ya uso, alisikia mkono wake unawaka moto, lakini ulipokuwa unamwagia maji ile hali ilitoweka na sasa anajisikia kwa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wakati wa maombi ule mkono uliogusa mafuta ukatoa maagizo kwamba tuanze kufuta. Nikawa naomba naomba, lakini nikaona mkono wangu unawaka moto huu wa kulia.
Unawaka moto.
Unawaka moto sana na ulikuwa na maumivu makali. Nikaendelea kuomba huku nafuta nafuta nafuta, ukamwaga maji ya baraka, ule mkono wote ukatoweka maumivu. Nashukuru Mungu.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Ni ishara na alama ambazo Mungu anaziachilia. Mwingine?
Habari ya kurejeshewa vitu, kama kuna vitu ushawahi kufanyiwa, niliona alama, nilishawahi kutokewa na alama ya chale mbili kwenye titi langu la mkono wa kushoto kipindi nimemaliza shule.
Wachawi wana mambo. Kwani ukafungua kifua cha mwenzako kabisa ukipige chale? Unapiga chesi.
Na nilipoamka asubuhi baba, ilikuwa ni mbichi kabisa, yani mpaka niliogopa. Yani nilipoamka tu hiyo siku roho ikaniambia nichukue kioo, najiangalia hivi nikaona hizo alama kwenye titi langu, afu inaonekana ni mbichi. Nilianza kupiga nikamwambia mama yangu. Kwa wakati hapo unasema hivyo, nikaona kama mwili wangu hapa kwenye kifua unavimba, na tangia hapo nikawa ni mtu ambaye moyo wangu unalipuka sana, na nikawa ni mtu mwenye hofu sana. Now ndio.
Baada ya hizo chale kupigwa.
Na hapo hapo baba, nina kingine nishawahi kupotelewa na nguo yangu ya ndani ikiwa pale pale nyumbani. Kuna ndugu yetu mmoja, sitaki kumuhisi, lakini ilipopotea ile nguo, baada ya kesho yake ile nguo iliporudi, nilipokuja kuiona baada ya kuwa anaongea, maana niliongea sana, nikasema mtu aliochukua nguo yangu nitafunga, nitafanya maombi ya kufunga, alafu jambo baya limpate. Wakati nimeongea hivyo, kesho yake nikaikuta ile nguo imerudishwa ndani. Na yes, yani kama nina alama ndani ya mwili wangu.
Kuhusu manake wewe ni mojawapo ya watu ambao wamewekewa alama, kutembea popote mtu asisimu akikuona na gundua wewe ni nani.
Ndio.
Hatari. Nani mwingine anaishi na alama? Nyosha tu mkono jamani. Unajihisi na alama? Unatembea nazo? Leo zimefutika sasa.
Amen.
Furahini. Na hizo alama zilizowapiga kwenye sehemu za ambazo kuzitaja zenyewe ni kazi, Mungu azifute na
Amen.
Amen.
zimeshafutika.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.